Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro mjini, Michael Waluse, ameipongeza taasisi ya Rehema Foundation kwa kuweza kuchimba kisima cha maji katika shule ya sekondari ya Kingo. Waluse ametoa pongezi hizo wakati wa uzinduzi wa kisima, huku akiwataka wazazi pamoja na wanafunzi kusimamia vizuri kisima hicho.
Ndugu zetu wa Uturuki Rehema Foundation, tunashukuru mmetukabidhi kisima hiki cha maji. Wazazi, wanafunzi, walezi, uongozi, kazi kwetu. Tumekabidhiwa, maji yanatoka. Sitarajii ndani ya wiki moja mbili tunaambiwa kwamba maji hayatoki kwa sababu koki hazipo, kwa sababu sijui kitu gani hakipo. Na hii iwe ni chachu kwetu wanafunzi. Hiki ni kipengele ambacho nadhani kitaonyesha kwenye performance yetu, kwenye matokeo yetu, kwenye usomaji wetu kwamba tutakuwa na badiliko. Pale tulipokuwa tunalalamika aidha maji kwa ajili ya chakula cha mchana hatuna, maji kwa ajili ya sehemu za kujisitiri hatuna, sasa hicho kisingizio hakipo. Wazazi, nirudie kwamba hiki ni chetu, tukilinde, tukitunze kwa leo na kwa siku zijazo, na kwa wanafunzi wengine watakao kuja wanufaike. Hii ni alama ambayo haitafutika katika jamii yetu. Hilo ndilo ningependa kuasa kwamba wanafunzi sasa tupunguze visingizio, huduma inazidi kuboreshwa kwa ajili ya elimu zetu tunazopata. Asante.
Kwa upande wao, walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari Kingo wamefurahishwa na huduma ya upatikanaji wa maji katika shule hiyo, huku wakishukuru taasisi ya Rehema Foundation kwa kuweza kuwaletea huduma ya maji.
Kwa jina naitwa Mwalimu Yahaya Idabu. Ni mwalimu wa matengenezo shule ya sekondari ya Kingo. Kwa kweli mradi tumepokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa sana hapa shuleni kwa walimu pamoja na wanafunzi. Awali kulikuwa na changamoto kubwa za kununua maji. Tulikuwa tunatumia gharama kubwa sana. Shule ilikuwa inatumia gharama kununua maji. Lakini nadhani hiyo gharama sasa hivi haitakuwepo tena.
Kwa majina naitwa Priska Jonas Ongala. Kwangu mimi huu mradi nimeupokea na kwa niaba ya wanafunzi wenzangu nasema asante kwa huu mradi, kwa maana tutaenda kuutumia hususan kwa sasa hivi ni kuna janga la corona. So inakuwa ni vyepesi sana kujizuia kwa sababu maji sasa yapo karibu hapa na shule. Kwa hiyo ni rahisi sana kujikinga kwa maana tutakuwa tunanawa mara kwa mara kwa kuwa mradi huu umefika hapa. Pia natoa wito kwa wanafunzi wenzangu kuwa tuvitunze na tuvithamini ambavyo hivi, I mean miradi hii ambayo tuliopewa tuitunze kwa kuwa tumepewa, na tuoneshe namna, tuoneshe thamani ya kutunza kile kitu ambacho mmepewa.
Naitwa Emedi Hassani Nyama. Mimi ni head boy hapa Kingo Secondary School. Tunashukuru Rehema Foundation kwa kutuletea mradi huu, kwani mara kwanza wanafunzi walikuwa wanapata tabu sana kuhusiana na swala la maji, kwani maji yalikuwa yafuata sheli na maji yalikuwa ni machafu, kwa walikuwa wanahatarisha afya zao pia.
Taasisi ya Rehema Foundation inayodhaminiwa na Waturuki kupitia mkurugenzi wa taasisi hiyo Musa Delmark imeweza kuchimba visima 220 kote nchini, huku mkoa wa Morogoro ikiwa imefanikisha kuchimba visima 4.
Hiki ni kisima ambacho wanafunzi wa shule ya sekondari Kingo wameweza kuchimbiwa kupitia msaada wa shirika la Rehema Foundation ambayo lipo hapa nchini kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali ya upatikanaji wa maji hasa mashuleni. Nikiripoti kutoka shule ya sekondari Kingo, mimi ni Musa Swile wa MSJ TV.